Sekta ya filamu nchini imeendelea kuwa mhimili katika ukuaji na maendeleo ya uchumi wa Tanzania na taifa kwa ujumla. Sekta hii imekuwa na mchango mkubwa katika kuimarisha na kuendeleza sera ya uchumi wa viwanda ambao umeifanya Tanzania nchi ya uchumi wa kati. Katika kuhakikisha waigizaji wa filamu hizi wanaendelea kukua siku hadi siku, ofisi inayosimamia hati miliki Zanzibar, COSOZA, wameandaa mashindano ya filamu fupi fupi yaliyofanyika visiwani humo. Mgeni rasmi katika mashindano hayo alikuwa Waziri wa Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Balozi Ali Abeid Aman Karume, ambaye pia alipata nafasi ya kugawa tuzo hizo kwa waliofanya vizuri katika mashindano hayo kabla ya kuongea na wageni waalikwa katika hafla hiyo. Akizungumza na wageni waalikwa pamoja na wasanii ukumbini hapo, Balozi Ali amewasisitiza wananchi kudumisha amani ya nchi katika kipindi hiki cha uchaguzi.
Lazima tukumbuke kwamba hali yetu ya uhuru inakuja kwa sababu tumeweza kuwa na ile hali ya utulivu na inatuletea amani. Na huo ndio muhimu wa ule ujumbe ambao unatolewa kupelekwa kwa wananchi, ili twende tukaifanye ile kazi ambayo inaweza kutuhakikishia kwamba tukipata viongozi bora kama tulivyokuwa nao miaka yote iliyopita hiyo, ile hali ya amani na utulivu tunaiendeleza. Kwa hivyo kwenye hili niliona nichukue fursa hii nizungumze na nyinyi. Nyinyi wengi ni vijana wangu katika wizara, lakini wengine ni wenzangu. Tumeishi hapa nchi hii muda mrefu sana katika hali ya amani na utulivu, na mimi ilikuwa ni wajibu wangu siku huu leo kukumbusheni tu kwamba uchaguzi maana yake ni kusema tunakwenda kuchagua watu ambao wanaweza wakaisimamia hiyo hali ya amani na utulivu.
Naye msimamizi na afisa mtendaji mkuu wa Hakimiliki Zanzibar, Mtumwa Khatib Amer, ameelezea namna mchakato wa kuchagua washindi ulivyokuwa.
Kuna hatua kadhaa ambazo zilichukuliwa ikiwemo hatua ya kuwashirikisha makundi mbalimbali ya jamii zikiwemo taasisi za serikali, vyama vya siasa, kwa sababu ni swala la uchaguzi wa amani, na wadau wa uchaguzi wakiwemo Tume ya Uchaguzi pamoja na ZAECA, mamlaka ya kuzuia rushwa. Naomba nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa Profesa Martin Mhando ambaye alikwenda mbio kuhakikisha kwamba mashindano haya yanafanikiwa.
Kwa upande wa kaimu jaji kiongozi, Mwalimu Ali Mwalimu, ametoa maelezo kuhusu mashindano ya filamu fupi zenye maudhui ya uchaguzi wa amani 2020.
Tunazungumzia filamu ndogo ndogo 7 ambazo ni fupi, lakini vile vile zimetengenezwa katika muda mfupi, lakini ni refu zaidi kuliko zilivyo. Maudhui yake ni marefu mno kwa sababu hayana mwisho. Ukichanganya maudhui ya filamu zote hizi, unapata picha halisi ya changamoto ambayo jamii yetu inakumbana nayo katika vipindi hivi vya uchaguzi. Na ni matumaini yangu kwamba filamu hizi kwa watakaoziona zitasaidia sana katika kukabiliana na changamoto hizo, ili tuwe na uchaguzi huru na wa haki na kuwapatia Wazanzibari na Watanzania viongozi wanaowataka wao wenyewe. Asanteni sana.
Na wasanii walioshinda katika mashindano hayo walikuwa na haya kusema.
Kwangu ni furaha kwa sababu tuzo ambazo nimezipata ndio tuzo kubwa ambazo zimetukusanya katika usiku wa leo. Filamu bora ya amani, lakini filamu bora chaguo la watazamaji. Kwangu mimi nimejisikia faraja. Nimefanya filamu hii kwa ajili ya kuhamasisha amani na utulivu katika nchi yetu, hususan kwa sisi vijana. Na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa majaji na watazamaji pia wameona kwamba filamu hii ya amani filamu bora. Kwangu mimi ni furaha kubwa, na bado naendelea kuwa ndio binadamu wa kwanza ninayemiliki tuzo nyingi katika visiwa vya Zanzibar tangu Mungu aumbe visiwa hivi. Sasa hivi na tuzo 9 ambazo hajawahi kuwa nazo filmmaker yoyote tangu Mungu aumbe visiwa hivi. Kwa hiyo kwangu mimi ni furaha kubwa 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 sana.
Sikuwahi kupata tunzo, lakini nilipata cheti. Nimeshiriki mashindano mengi mengi, lakini hapa ndo nimepata tunzo chini ya director wetu Alhaji Kimtende. Matarajio yangu nipate tunzo nyingine na nyingine na nyingine, na nina uhakika kama haya maendeleo kama haya mashindano yataendelea, tutachukua tunzo zinazofuata zote.